Online TV.
Ni takriban mwezi mmoja umepita tangia makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu kuondoka nchini na kwenda nchini Ubelgiji, na sababu ya kuondoka kwake ni baada ya kukamatwa na jeshi la polisi nchini, na kukamatwa kwake ni baada ya kulazimisha kufanya mikutano ya hadhara katika hifadhi ya Ngorongoro. Na Tundu Lissu kama unavyojua alikuwa na mizunguko ama alikuwa akifanya mikutano ya hadhara katika mikoa mbalimbali, na mkutano wake wa mwisho ndio huo ambao alikamatwa katika hifadhi ya Ngorongoro. Alikamatwa akiwa yeye pamoja na viongozi waandamizi wa chama cha Chadema na baadhi ya waandishi wa habari, na usiku wa saa 5 ama saa 6 waliachiwa huru, na walifanya usiku ule walifanya press conference ya kuongea na baadhi ya waandishi wa habari na kusema kwamba alizungumza mengi. Mojawapo alizungumza ni kwamba alisema wao kwanza hawakumpiga yeye, kama anavyosema yeye hakupigwa na polisi, na alikaa nao vizuri akizungumza nao ndani ya gari na kuambia kwamba watakapozeeka wajiandae kwa chochote kile, maana mambo ni mengi. Na maswali yaliibuka mengi katika press conference ile ambayo akiwa akizungumza na waandishi wa habari. Wengine walimuuliza kwamba mheshimiwa, huoni kwamba hivi kukamatwa kila siku ni kujichafulia labda CV yako ama ni kujiondolea thamani? Akasema kwamba viongozi wengi duniani ambao wameshinda walikamatwa kama yeye, akiwemo Nelson Mandela. Hayo ni maneno ambayo Tundu Lissu mwenyewe aliyazungumza. Sasa siku jana ilisambaa video kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha Tundu Lissu akiwa gym, akiwa anafanya mazoezi, na kuna baadhi ya maneno ameyaongea kwamba wanasema naumwa, naumwa wapi? Basi dua zao zizidi kukua, labda nitaumwa kweli. Maneno kama hayo. Nimekuwekea video fupi hapo, utaitazama na tutoa comment yako hapo chini.
Sijui nini, iko kwenye zoezi, tuna zoezi. Kwa hiyo kama wanasema ninaumwa, waongeze maombi, pengine maombi yao yatasikilizwa.
Na tutoa comment yako hapo chini. Na Tundu Lissu ni mmoja wa viongozi wa upinzani wenye nguvu kubwa sana na wenye ushawishi mkubwa sana nchini. Na Tundu Lissu harakati hizi ama upinzani huu hajauanza sasa hivi, ameuanza muda mrefu sana, tangia kipindi cha Mheshimiwa Kikwete, akaja kipindi cha hayati Magufuli, mpaka sasa hivi cha kipindi cha Madam President Mama Samia Suluhu Hassan. Na kote huko kwa Mheshimiwa Kikwete aliachiwa kufanya mikutano yake. Kwa Mheshimiwa Magufuli mikutano ilizuiliwa, hakuweza kufanya kitu chochote, hakuongea kitu chochote. Na Madam President alipoingia Mama Samia Suluhu Hassan akarudisha ile demokrasia kwamba kaeni, ongeeni, zungumzeni kwenye mikutano, sema unachotaka. Lakini Tundu Lissu anachokifanya yeye ni kwamba kuvuka mipaka ambayo labda kaekewa. Watu wengi wanachozungumza ni kwamba anavuka mipaka ambayo kaekewa, lakini serikali ama watu wote hawajamchukulia hatua yoyote ambayo kwa yale anayofanya. Sasa Tundu Lissu amerudi Ubelgiji na anatarajia tena kurudi nchini. Je, tujiandae kwa lolote lile ambalo atarudi nalo ama ni yale yale ya mikutano? Maana Kawii alianza na swala la bandari akalimaliza, akawa na swala la umeme limeisha. Sasa hivi tutegemee jingine lipi tena Tundu Lissu atarudi nalo? Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook. Mimi naitwa Lawrence Raphael. Asante na kwaheri.